Usalama mjini Garissa sasa vimeanzisha operesheni kubwa inayolenga wahalifu na magenge ambayo yamekuwa yakisababisha ukosefu wa usalama katika mji wa Garissa na viunga vyake. Mratibu wa eneo la Kaskazini Mashariki John Otieno amesema kuwa tayari vijana 15 wa umri wa kati ya miaka 15 na 20 wanaoshukiwa kuhusika na visa vya ukosefu wa usalama walitiwa mbaroni wikendi hii katika mji wa Garissa na viunga vyake. Alikuwa akizungumza katika nyumba ya wageni ya serikali ya Garissa wakati wa mkutano wa usalama kujadili na kupata maoni kutoka kwa maafisa wa usalama na machifu kutoka kwa msingi kuhusiana na jinsi ya kurejesha hali ya akili timamu.
That we have witnessed here is also accompanied by the issues of drugs that are being peddled, being trafficked in this town. And I want to thank the security commanders. From Friday, when I gave directions, we've been able to arrest youth with pangas. We have been able to arrest youths with the knives. We have been able to arrest youths with bangi in this town. And that operation is going to continue. That operation is going to continue until peace and normalcy comes back to this town.
I don't know what an officer who is trained, who is on oath, what will force him or what will actually convince him rather to release a criminal who has blood on his hands or who has attacked and ruined somebody's life. My hope today is that this meeting will conclude with some serious recommendations, people, I mean, because the community, the town is all waiting for the outcome from this meeting to see how indeed we, as leadership of this town, how we want to tackle, because Garissa cannot afford insecurity.
Na mtazamaji kutoka maeneo ya Garissa, taarifa hizi.